Good morning. Leo acha nianze na kizungu. Acha nianze na kizungu leo kwa sababu jana mambo yalikuwa moto, mambo yalikuwa fire kabisa. Yeah. Niliwaambia kuna watu huwa hawataki kuambiwa ukweli, hawataki kutajwa. Tuliona yale mambo ya mauaji huko siku za nyuma, ikawa ni kila siku kunaokotwa maiti, maiti si mbili, maiti si tatu, kwa sababu ya pale Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, aliingia na kifua cha kutaka kuondoa ugaidi. Aliingia na kifua cha kutaka kuondoa ugaidi. Tunakumbuka pale alipoenda kufunga ile kontena iliyokuwa ikichinjiwa watu. Hatukuelezewa walikuwa wanachinjiwa kwa sababu gani, kwa sababu tukikumbuka vizuri, hukumu ya kifo Kenya iliondolewa. Hukumu ya kifo iliondolewa, ikawa ni kifungo cha maisha, na pia ukibahatika unaweza ukafungwa miaka kadhaa halafu ukatoka. Yaani ile mtu kuenda kufungwa ni kwamba ukaekwe mahali akili yako itulie, uweze kujirekebisha ama uweze kujutia yale makosa yako. Nikiongea hivyo nitarudi katika story ya dada yetu Nduta, kwa sababu jana nilijaribu kuongea, kuelezea. Mnajua hawa watu wanaofanya biashara za madawa huwa hawataki kutajwa, lakini tuwatajeni, tuwazungumzeni, kwa sababu hapa duniani hakuna kitu ambacho hatujakiona. Kuna kitu kikubwa kama ndoa za jinsia moja. He? Kuna kitu kikubwa kama kuhalalishwa mapenzi ya jinsia moja. Hiki ni kitu kikubwa sana hata kushinda hiyo mihadarati. Hiki ni kitu kikubwa sana. Kwa sababu nikikumbuka katika maonyo ya Kiislamu, utapata dhambi kubwa zaidi ni ile ya ndoa ya jinsia moja. Hiyo ndiyo dhambi kubwa zaidi. Na tuko happy kwa sababu ilihalalishwa. Mapenzi ya jinsia moja yalihalalishwa na hatuna cha kufanya, hatuna cha kusema. That's why the same way walivyohalalisha haya, pia wahalalishe. Sisemi Waislamu mtanisamehe, sisemi ihalalishwe kwa sisi Waislamu. Sisi Waislamu ihalalishwe ama isihalalishwe kwetu is not right. Hatuwezi fata. Lakini tutazungumza kwa sababu ni mambo ambayo tuko nayo hapa ulimwenguni. Sasa tuzungumzeni, tutilieni mkazo sana hili swala la madawa yapatiwe vibali. Kama mnakumbuka vizuri, wasanii fulani wa Tanzania walioenda taifa la uzunguni, wakawa mmoja akawa anataka anunuliwe yale madawa kila wakati. Nafikiri tuliona hivyo vita vya maneno baina ya Mtanzania mmoja anayeishi kule uzunguni na Mtanzania mwingine anayeishi Tanzania, alikuwa ameenda tu kuperform kule kuonyesha show zao. Nafikiri sijui kama mlijifunza kitu katika yale malumbano, kwa sababu mimi huwa nataka hizi video zikitokea tujifunze. Hizi video hazija kuja kutupotosha akili kama vile ambavyo wenye walileta hizi video walidhani wamekuja kupotosha watu akili. Hapana, hapana. Hazikuja kupotosha watu akili, zimekuja kutuelimisha. Sasa sijui kama pale mlijifunza mkaona kwamba kule uzunguni madawa yanauzwa, pombe zinauzwa, lakini uwe na kibali cha kuuza ama cha kununua. Na hili ndilo swala ambalo nataka tulizungumzeni sana. Tusifanye mambo kuficha ficha, mwisho wa siku mwingine ndiye anakuja kupata madhara. Niliwaelezea masuala ya kule kwetu, watu wanaoshikwa na madawa halafu yanachukuliwa yanapelekewa mtu mwingine, na huyu mtu akawa anauzia watoto wa shule. The same story pia ilikuwa ikifanyika Magongo. Magongo mwisho pale kuna mama alikuwa akiuza makaa na kumbe alikuwa anauza haya madawa. Madawa alikuwa yeye anaenda akiyachukua kituo cha polisi. Na watu wa pale wakawa wanamuonya, akasema kwamba hawezi akafanywa kitu chochote, atauza madawa na hakuna mtu atakayeweza kumfanya kitu chochote. Lakini na wengi walikuwa wakija wakinunua pale madawa ilikuwa ni vijana wa Kiislamu. Sasa watu wa pale wakachoka. Watu wa pale walipochoka sikio wakaamua kumshika yule mama wamchome moto.
Watu wa huko kwetu Lungalunga, nataka mujifunze hii story. Watu wakamshika yule mama akataka kumchoma moto. Hapo ndipo hiyo biashara ilifungika. Hata kama walienda kuuza, walienda kuuza sehemu za maficho maficho. Lakini kwa nini haya madawa tunajua yapo na kwa nini yauzwe kimaficho maficho? Kwa sababu kitu chochote kitakachokuwa ni kimaficho maficho ndipo kitakapoweza kuleta madhara makubwa. Tukikumbuka hizi ndoa za jinsia moja, wakati vijana walivyokuwa wakikatazwa, walikuwa wakifanya maficho maficho, na walikuwa vijana wengi sana wanaathirika. Lakini tuangalieni sasa hivi walivyopewa uhuru, siku hizi kila mtu amejua kumbe lile siyo jambo zuri. Wengi wamejitoa kwenye hayo mambo na waliobakia wamebakia, lakini hawana ile mara kuandamana mara nini. Kwa sababu sasa wapo free, wanafanya mambo yao wakijua. Sasa hapa ndipo nasema haya madawa yapewe vibali. Tunakuta katika mataifa ya Kiarabu haya madawa yanauzwa, pombe zinauzwa, lakini zinauzwa ukiwa na kibali chako cha kununua ama cha kuuza. Na hapa pia nataka niongelelee sana. Kuna baadhi ya pages niliona zikiposti zikisema kwamba kuna Wakenya wengi sana wako gerezani, Watanzania wengi sana wako magerezani katika mataifa ya nje, Arabuni na mataifa mengine. Kuna wa Nigeria wengi sana wako magerezani. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kupatikana wanakunywa pombe. Sio kwamba katika haya mataifa pombe hainywewi, lakini ni kwa sababu sisi wa Afrika tuna ile tabia ya kutaka kufanya kila kitu chini ya maji. Unasahau kwamba uko kwenye serikali, taifa la watu wengine. Tunataka kufanya, na hii ndio sababu tumeona huyu dada yetu ametoka na madawa Kenya vizuri, akavuka airport zote, akaenda akashikwa mahali alipokuwa anayapeleka. Ni kwa sababu gani? Huku kwetu tunataka kucheza chini ya maji, kila kitu tunataka. Hakuendi hivyo. Na ni kwa sababu gani nasisitiza? Labda utapatwa na shock uone ni kwa nini nataka kuchangia nachangia hili swala la kuwa mloni hii madawa yawe na vibali. Ni kwa sababu yatakapokuwa na vibali ndipo watakapokuwa wanajulikana wanaotumia haya madawa ni kina nani. Kwa sababu kama mtoto wa shule, huko kwetu yanauziwa watoto wa shule, kama mtoto wa shule, na ndio unakuta vijana wengi sana wadogo wadogo, hasa maeneo ya Likoni. Sijui watu wa Likoni, sijui kwa nini hamtaki kulizungumza hili swala. Kuna wakati mmoja lilikuja likazungumzwa na ikatokea kwamba watoto wengi wa shule pale ndio waizi, ndio wanaokaba watu. Ndio kwa nini mtoto anakula kwao, anaoga kwao, analipiwa school fees kwao, anapewa transport na mzazi wake. Kwa nini yule mtoto atoke ende akakabe? Kwa sababu anataka pesa ya kuenda kununua haya madawa. Sasa haya madawa yatakapokuwa na kibali kama vile mataifa mengine yanavyofanya, hii hali ya watoto ambao wako chini ya umri ama vijana ambao hawana kazi hawataweza kuafodi kwenda kununua yale madawa. Na vijana ambao ni wa Kiislamu, kwa sababu pia tutaweka misingi kwamba Waislamu wasiuziwe. Kuna video moja jamani, sijui kama tuliona, ilifanyika Doha. Kuna klabu ambazo Waislamu hawaruhusiwi kuingia. Nikaona hiyo video, kuna YouTuber mmoja aliupload akizungumzia yule security Mkenya aliyepigwa pale na kusukumwa gerezani kwa sababu alipigana na raia wa taifa lile. I hope alitoka. I hope haki ilitendeka akatoka. Ni kwa sababu gani? Yule alikuwa ni kijana wa Kiislamu na Waislamu wakawa hawaruhusiwi kuingia katika ile bar, sijui ni bar ama ni hoteli ama ni kasino ama ni nini. Yeye akawa anataka kutumia nguvu baada ya kuambiwa na security atoe kitambulisho, akaonekana yeye ni Muislamu, akaambiwa pole, lakini hapa haturuhusu Waislamu waingie. Basi aliweza kuzua fujo. Kwa hivyo haya madawa yatakapokuwa na vibali, Yatakapokuwa na vibali, itaepusha mambo mengi sana, kwa sababu sasa hivi kila mtu ambaye ni Muislamu, ambaye si Muislamu, ambaye amefikisha umri, ambaye hajafikisha umri, ambaye anaruhusiwa kufanya haya madawa, kuuza haya madawa, ambaye haruhusiwi, kila mtu sasa hivi yuko kwenye kapu moja, kwa sababu watu wanataka kucheza mambo yao chini ya maji, wanataka kila kitu kucheza chini ya maji bila kufuata sheria.